Nawashukuru sana wapenzi wa Faima Style.
Ebana, unakumbuka vizuri matusi pamoja na vichamo mbalimbali ambavyo Paula pamoja na Fayma walikuwa wanarushiana kipindi cha miaka ya 2021 pale 22. Hii yote ni baada ya Paula kutoka na Rayvanny na Fayma kuachika na Rayvanny kipindi kile, hivyo wakaanza kurushiana, na kwa bahati nzuri Fayma akarudiana na Rayvanny na Paula akabaki peke yake, na baadaye Paula akampata Marioo. Lakini watu wengi wanasema kwamba kipindi kile Fayma alikuwa anakubalika sana, kipindi ambacho Paula sasa yupo na Rayvanny. Fayma alikuwa anaonewa huruma na Watanzania na kila mtu alimchukia Paula kipindi kile kwa sababu Paula alionekana kama amemwiba Rayvanny mikononi mwa Fayma. Sasa bana, kuna kitu ambacho kimetokea leo na watu wengi wanasema hapa kuna kitu hakijakaa sawa kati ya Fayma pamoja na Paula. Hadi sasa hivi hawa watu hawaongei kabisa. Lakini asilimia kubwa ya mashabiki wanasema mbona kama nyota ya Fayma sasa hivi imezima kabisa, tofauti na zamani. Sasa hivi Fayma wa zamani na wa sasa hivi ni watu wawili tofauti. Hivyo watu wengi wanasema kama Paula sasa hivi ni kama ameiba ile nyota ya Fayma ambayo alikuwa nayo zamani. Unajua Paula ambaye tunamwongelea sasa hivi ni Paula ambaye kwanza kabisa amepata madili na makampuni makubwa kabisa, hivyo anaingiza pesa ndefu zaidi ya Fayma. Watu wengi wanasema Fayma ilibidi apate hayo madili na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi Fayma amekuwa ni mtu tu wa kufanya biashara za hapa na pale ndogo ndogo, na utajiri wake uwezo ukalinganisha kabisa na pesa ambazo anaingiza Paula moja kwa moja kutoka kwenye makampuni mbalimbali ambayo anafanyia. Hadi sasa hivi Paula amepata madili kwenye makampuni ya bank, lakini pia kwenye makampuni ya his Pampers na vitu kama hivyo. Na watu wengi wanasema hiyo yote umaarufu wa Paula umetokana na yeye kudeti na Rayvanny na yeye kugombana na Fayma kipindi kile. Of course alikuwa ni maarufu lakini alikuwa hajulikani sana. Sasa wote hao wamemsaidia kumpatia umaarufu, lakini sasa hivi Paula amemshinda Fayma mafanikio na vitu kama hivyo. Ndio maana watu wengi wanasema Fayma sasa hivi ni kama ameibiwa nyota na amechachuka kabisa. Sasa hivi kiukweli kumsikia Fayma anaongelewa ni adimu sana, lakini kila siku asilimia kubwa ya Watanzania bado wanamwongelea Paula na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema Paula ni kama amechukua nyota ya Fayma, na sasa hivi Fayma ni kama hana ile amsha amsha tena, na asilimia kubwa ya watu wengi wanasema amechachuka. Bana, tukutane hapo chini na utaniambia unahisi kweli Fayma sasa hivi amechachuka na hana ule mvuto ambao alikuwa nao zamani kabla ya kuanza kugombana na Paula. Hebu hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniambia nini ambacho kimepelekea Fayma kutulia, kupoa na kuchachuka. Bana, nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema.
Nawashukuru sana wapenzi wa Faima Style kwa sababu mnanisapoti hadi kichwa kinaniuma. Yaani kuna muda mnanisapoti hadi mwenyewe nasema Mungu asante. You guys, you're so amazing. Wateja wa Faima Beauty, stay tuned. We are coming with a big thing now. Big stuff. Wapenzi wa Faima Luxury Hair, ndo usiseme kabisa, we back like we never left. So stay tuned. I'm coming again for you guys. Now niko China. If you need anything, I post in my page. Just come WhatsApp kwenye namba ambayo inakuelekeza. Karibuni, let's support happiness. Agiza na Happy China. Yeah, nawapenda sana. Mwanamke ni kupambana, mwanamke ni kujishughulisha. Nawashukuru sana wapenzi wa Faima Style kwa sababu mnanisapoti hadi kichwa kinaniuma. Yaani kuna muda mnanisapoti hadi mwenyewe nasema Mungu asante. You guys, you're so amazing. Wateja wa Faima Beauty, stay tuned. We are coming with a big thing now. Big stuff. Wapenzi wa Faima Luxury Hair, ndo usiseme kabisa, we back like we never left. So stay tuned. I'm coming again for you guys. Now niko China. If you need anything, I post in my page.
Just come WhatsApp kwenye namba ambayo inakuelekeza. Karibuni, let's support happiness. Agiza na Happy China. Yeah, nawapenda sana. Mwanamke ni kupambana, mwanamke ni kujishughulisha. Nawashukuru sana wapenzi wa Fayma Style kwa sababu mnanisapoti hadi kichwa kinaniuma. Yaani kuna muda mnanisapoti hadi mwenyewe nasema Mungu asante. You guys, you're so amazing. Wateja wa Fayma Beauty, stay tuned. We are coming with a big thing now. Big stuff. Wapenzi wa Fayma Luxury Hair, ndo usiseme kabisa we back like we never left. So stay tuned. I'm coming again for you guys. Now niko China. If you need anything, I post in my page. Just come WhatsApp kwenye namba ambayo inakuelekeza. Karibuni, let's support happiness. Agiza na Happy China. Yeah, nawapenda sana. Mwanamke ni kupambana, mwanamke ni kujishughulisha. Nawashukuru sana wapenzi wa Fayma Style kwa sababu mnanisapoti hadi kichwa kinaniuma. Yaani kuna muda mnanisapoti hadi mwenyewe nasema Mungu asante. You guys, you're so amazing. Wateja wa Fayma Beauty, stay tuned. We are coming with a big thing now. Big stuff. Wapenzi wa Fayma Luxury Hair, ndo usiseme kabisa we back like we never left. So stay tuned. I'm coming again for you guys. Now niko China. If you need anything, I post in my page. Just come WhatsApp kwenye namba ambayo inakuelekeza. Karibuni, let's support happiness. Agiza na Happy China. Yeah, nawapenda sana. Mwanamke ni kupambana, mwanamke ni kujishughulisha. Nawashukuru sana wapenzi wa Fayma Style kwa sababu mnanisapoti hadi kichwa kinaniuma. Yaani kuna muda mnanisapoti hadi mwenyewe nasema Mungu asante. You guys, you're so amazing. Wateja wa Fayma Beauty, stay tuned. We are coming with a big thing now. Big stuff. Wapenzi wa Fayma Luxury Hair.